Tufurahi wakati mwingine namna hiyo, si ndio? Okay. Tunataka kuendelea na hii nani yetu, topic yetu ya spiritual warfare au vita vya kiroho. Nilikuwa najaribu kutafakari zaidi juu ya mambo yanayohusu vita vya kiroho. Na nimekuja kujikuta the thing is too wide kiasi ambacho huwezi kuirush, huwezi kuipelekesha. Sasa nazungumza kitu ambacho ninajua ni cha kawaida sana kwenye masikio ya watu wengi, hasa sisi watu ambao tumeokoka kwenye makanisa ya watu waliookoka. Ukisema tu vita vya kiroho, karibia kila mmoja anaelewa. Lakini nimekuja kugundua watu wanaelewa tofauti na uhalisia wa kitu chenyewe. Hapo ndio kuna shida kubwa. Yaani watu wanaelewa kitu tofauti na uhalisia wa kitu chenyewe. Na pia watu wengi wanapoomba vita, wanaosema tunafanya vita vya kiroho, mara nyingi huwa hata sio vita vya kiroho. Kwa sababu nimesema kwamba ili uweze kufanya vita vya kiroho lazima wewe mtu uwe ni mtu wa rohoni. Sasa vita vya kiroho hufanywa na watu wa rohoni. Na kwa sababu ni vita vya kiroho, lazima uwe mtu wa rohoni kuweza kupigana hiyo vita vya kiroho. Na hii ni vita ambayo haina maandalizi kwamba unajiandaa kesho inaanza saa ngapi, inaisha saa ngapi. Hii ni vita endelevu, ipo. Hii ni vita endelevu, ipo, inaendelea siku zote, na ndio maana Biblia inasema kesheni, kesheni. Inasema kesheni. Be ready all the time. Uwe tayari muda wote kwa hii vita. Sababu kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho ni non stop. Usifikiri kuna break kwenye hii vita. Hii vita haina break. Hii vita ni endelevu. Sasa hii vita ni kwenye ulimwengu wa roho. Inafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Lakini madhara yake huonekana katika ulimwengu wa nyama. Madhara yake au matokeo yake, yawe mema au mabaya, yanadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa athari zake zinaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini vita inaitwa vita vya kiroho. Haleluya. Nasema haleluya. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Tuanzie hapo. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. We can start from there. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 12. Tunaweza tukasoma wote pamoja. Twende, hebu tusome moja mbili tatu, twende. Soma kwa sauti zaidi, tuanze. Aha. Aha. Anasema piga vita vile vizuri vya imani. Vita vya namna gani? Shika uzima wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Anasema piga vita vya imani. Sasa vita vya kiroho, tukisema vita vya kiroho na inapoandikwa hapa kwamba ni vita vya imani, ni kitu kimoja. Kwa sababu shetani anavyopiga vita na wewe, hapigi vita mshahara wako, hapigi vita kitu chochote kile. Chochote ambacho kinaguswa na shetani kwenye maisha yako kinalenga kutikisa imani yako. Kinalenga kutikisa imani yako ili imani yako itindikiwe, kwa sababu kitu hatari kabisa kwenye ulimwengu wa roho kwa muamini, ukiwa nacho kinakuwa hatari kwenye ulimwengu wa giza, ni imani yako. Sio kitu kingine chochote kile, imani yako. Sasa ili unaweza kuwa na fedha nyingi na shetani asishughulike na wewe kabisa 100%. Kwa sababu gani? Pesa yako haimtishi. Lakini pesa yako inapoanza kutumika katika imani, inaanza kuwa tishio kwake. Si hapa naeleweka sasa hapo? Pesa yako inapoanza kutumika katika ulimwengu wa kiroho sasa, kwa imani, inapoanza kutumika katika imani kufanya kazi za kiroho, hapo inaanza kuwa tatizo kwenye ulimwengu wake, kwa sababu fedha hiyo inawezesha mapigo kwa upande wake. Sasa wapenda. So unaweza ukaona hii ni vita ambayo huwezi kuikwepa katika maisha haya kama umeamua kumuishi Kristo. Sio vita ambayo mtu anaweza kuikwepa. Na sishauri mtu yeyote kukwepa hii vita. Kukwepa hii vita ni kuuacha Ukristo na kuangamia. Hapo ndio unakuwa umeikwepa hiyo vita. Na unakuwa hujakwepa chochote kwa sababu umeenda kubaya zaidi. Naeleweka sio hapa? Naeleweka ninachokisema hapa? Kwa Paulo anasema piga vita vile vizuri vya nini? Vya imani. Shika imani. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa. Ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Na ndio maana Yesu akasema kwamba je, nikija nitaikuta imani? The most important thing ni imani yako.
Faith. Kitu cha muhimu zaidi ni imani yako. Timotheo wa pili mstari wa sura 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa vita hiyo ilikuwa inalenga kulinda nini? Come on, talk to me now. Ilikuwa inalenga kulinda nini? Ndio maana nasema nimepiga vita vile vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Unajua kwa mfano vita ambayo imeonekana katika Biblia ambayo inazungumzwa sana ni vita ya Ayubu. Sawa sawa. Lakini ukiangalia Ayubu katika vita vyote alivyokuwa alivyopigana, mashambulizi yote yalikuwa yanalenga kufanya imani yake itindike, si ndio? Lakini alisimama katika imani. Imani. Faith is very important. Kwa chochote ambacho kinaguswa kwenye maisha yako, lengo ni utindikiwe imani. Hii kwa neema ya Mungu tunavuka, sema amen. Amen. Nasema tunavuka. Vita vya kiroho. We are in a war. Tu kwenye vita, tu kwenye spiritual warfare ambayo hauwezi kuikwepa na ushindi ni lazima. Amen. Hallelujah. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi sana ukizungumzia vita vya kiroho wana aina fulani ya maombi ambao wanafikiri ndio ya vita. Habari ya aina ya maombi ya vita, Biblia sijasoma mimi kwenye Biblia. Hamna aina fulani ya vita ya maombi ya vita, afu aina nyingine unahitaji. Kwa mfano kusema hii ni aina ya vita ya maombi, maombi ya vita haya. Haya nyingine unahitaji. Kila aina ya maombi unayoomba ni vita. Wewe unaomba vyovyote vile unanong'ona unafanya ni vita inaendelea. Ndio maana Biblia inasema vaeni silaha zote za nini? Za Mungu. Silaha ngapi? Silaha ngapi wapendwa? Alafu mvae silaha ngapi? Alafu mpate kushinda siku ya nini? Ya uovu. Nani anashinda? Nani anavaa silaha? Kwa nani anapaswa kupigana? Ni endless fighting. Ni kupigana ambako hakuna mwisho. Sasa tatizo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani hatishwi na kingine chochote zaidi ya kukua kwa imani. Ndio maana nataka uwe shahidi yangu hapa sasa hivi. Vita ya kwanza ambayo Mkristo anakutana nayo, ya kwanza ni kutokuwa katika maarifa ya Mungu. Ya kwanza kabisa, haukui kwenye maarifa ya Mungu. Why? Kwa sababu shetani hakupi nafasi hata kusoma Biblia. Kwa unashindwa hata kuongezeka katika maarifa ya Mungu, kwa sababu huna maarifa ya Mungu, huna imani. Hauwezi kuwa na imani zaidi ya maarifa ya Mungu ulionayo, haiwezekani. Imani yako itakuwa proportional kabisa 100% na maarifa ya Mungu ulionayo. Sinasema na watu hapa. Haya wapendwa, tunasema na mtu hapa. Kwa kama huongezeki katika maarifa ya Mungu, hauongezeki katika kumjua Mungu, neno la Mungu aliongezeki ndani yako, hukui katika maandiko, huwezi kuwa mtu wa imani. Huwezi kuwa mtu wa imani. Oh yeah. Huwezi kuwa mtu wa imani. Hallelujah. Nasema hallelujah. Sasa hii vita sio ya mtu na uwezo wako. Hii vita ni ya kuwezeshwa na ulimwengu wa roho upande wa nuru. Sababu tunapigana na against upande wa giza. Kwa upande wetu wa nuru lazima uwe na tunawezeshwa tukiwa connected na mbingu. Hakuna kipindi ambacho na watch. Hakuna kipindi ambacho shetani yuko comfortable na amerelax kama kipindi hiki. Siku hizi I think the devil hana kazi kubwa sana ya kufanya. Hana kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu watu wamehama kwenye reality ya Ukristo, uhalisia wa Ukristo. Zimebaki ni mbwembwe. Sikiliza. Unajua kwa mfano unaenda mahala, mimi hii vitu alafu naambia simama, alafu nikiombea mapepo yakilipuka namna hii, usifikiri umeshinda kwa sababu mapepo yamelipuka. Hiyo ni level ya chini sana. Level ya chini sana ya mti shetani. Pepo kulipuka, mtu ushaona ile? Mtu sasa akipuka, mtu akianguka naye anavimba namna hii kama vile amepiga knockout.
The devil is so happy. Sababu hatugusi maeneo yake. Hatugusi maeneo ya shetani. Hatugusi, hatumuumizi. Kama haumizwi, haguswi. He is comfortable. Thinking kwamba kwa kuwa Yesu alikufa msalabani, everything is imekamilika. Sio kweli. We have a lot to do. Tunayo mengi ya kufanya. Kama hatuna cha kufanya, kwa nini Yesu aseme tuvae silaha? Kwa nini tuambiwe kuvaa silaha? Kama Yesu amemaliza yote na vita haipo, unavaa silaha za nini sasa? Si ukae tu ule ugali usubiri kwenda mbinguni? Kama ni hivyo, asingesema vaeni silaha zote za nini sasa? Si hamna cha kufanya? No fighting, no what, no battle, no what. Navaa silaha za nini sasa? Vaeni silaha zote za nani? Tena anasema za Mungu, sio za kwenu. Sio za mwilini, za Mungu, za rohoni. Sababu spiritual warfare ni vita vya rohoni. Na ili ushinde unahitaji silaha za Mungu ndani yako. Na weka Matendo sura ya kwanza pale. Weka Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, haraka haraka niende alafu niingie huku ndani huko. Matendo sura ya kwanza sura 4 na 5, mstari wa 4 na wa 5 hapo. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Anawaambia namna hiyo. Anawaambia habari za hiyo ahadi hamjawahi kusikia, mmesikia kwangu. So you have to wait for it. Sawa sawa? Mstari wa 5. Anasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa nini? Kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Now let me tell you one thing. Bila Roho Mtakatifu ndani ya muamini hakuna ushindi. Sababu Roho Mtakatifu is everything. Hakuna kukwepa eneo hilo. Hiyo ndio power, hiyo ndio empowerment inatokea hapo. Uwezeshwaji unatokea hapo kwa Roho Mtakatifu. No, hakuna Roho Mtakatifu hakuna ushindi. Na huwezi kupigana bila Roho Mtakatifu. Niliwapa mfano wa watu ambao waliamua kupigana kimwili, wanafikiri wanapigana kiroho. Waliishia kufa tu. Nahitaji kuwa mtu wa rohoni. Na nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Kama wote tukiamua kwamba tunaamua kumuishi Kristo, hii Mwanza ndogo sana. Sisi hapa ni wengi sana. Inabadilishwa ndani ya muda mfupi sana. No struggle. Na maisha mengi yamekuwa struggle kwa sababu Ibilisi amepewa nafasi sana. We think kwamba tumemdhibiti kwa kukemea. Na watu wamebaki kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, unasema kwa jina la Yesu. Lakini nani amekuambia jina la Yesu kulitaja tu kunamaliza kila kitu? Nani amekwambia? Umesoma wapi? Wapi? Haleluya. Nasema umesoma wapi? Unajua kuna watu wanaamini kwamba jina la Yesu ni juu ya mambo yote, eti sio? Na wengine mko hapa hapa. Unajua jina la Yesu? Ni juu ya kila kitu. Hamna kitu kilicho juu ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni juu ya majina yote, sio juu ya vitu vyote. Tofautisha lugha. Jina la Yesu ni juu ya vitu, ya majina yote, sio juu ya vitu vyote. Kwa sababu jina la Yesu sio kitu. Kuna kitu kiko juu ya jina la Yesu ambacho kinasababisha hata hilo jina la Yesu liwe na nguvu. Niwaonyeshe? Peni hela. Sio ndio natafunia tu kila siku.
Sawa sawa. Amen.
Haleluya. Hebu weka Zaburi 138. Weka mstari wa kwanza wa pili hapo, si wa pili hapo. Wa kwanza wa pili hapo tuone. Zaburi 138. Nitashukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu, nitakuimbia zaburi. Twende. Nitasujudu nikiikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako, uaminifu wako, kwa maana umeitukuza ahadi yako kuliko jina lako lote. You have exalted your name, I mean your word. Ahadi maana yake neno. So the word of God is above everything. Neno la Mungu ndio liko juu ya kila kitu mpaka jina la Yesu. Kwa sababu hata hilo jina la Yesu limepewa na neno. Nguvu katika jina la Yesu inawekwa na neno. Kwa sababu Yesu ni jina la kawaida. Huko ukienda Amerika Kusini, mwingine anacheza Yanga hapo, mtu anaitwa Yesu. Hawamjui. Si Jesus Moloko, si yuko hapo? Mchezaji wa Yanga yuko hapo anaitwa Jesus. Hawamjui. Yupo.
Anaitwa Jesus, kwani huyo ndio Yesu? Huyo ndio Kristo? Kinachosababisha Yesu awe Kristo ni neno la Mungu. Chenye nguvu mle ndani ni ile Kristo, sio Yesu kama jina. Sababu Yesu na Yoshua ni jina moja. Yesu, Yeshua, jina moja. Ni sema lugha ndo tofauti. Usitishe watu kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Wewe umebeba nini cha kulifanya jina liwe na nguvu? Sababu kinachokaa ndani yako, kweli ya Mungu iliyoko ndani yako, ndio inalifanya jina liwe na nguvu. Kwa hiyo usikimbilie tu kusema kwa jina la Yesu. What are you carrying on the inside of you? That's the important part. Sasa nasema na mtu hapa? Nasema na mtu mahali hapa? Hallelujah. Kwa mstari wa 8 anasemaje? Mstari wa 8 pale Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Baada ya kupewa ahadi mtapokea nguvu. Anasema mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hii ushahidi anaosema hapo ni ile hali ya kuportray picha ya Kristo kwenye maisha yako. Kwamba everywhere you go, watu wanamuona Kristo through you. Kila unachokifanya unamuona Kristo kupitia wewe. We need to grow. Inabidi tukue tufike kwenye levels ambazo watu wakitaka kumuona Kristo, kutaka kumjua Kristo, unawaambia niangalie ni mimi. Si mnanielewa? Unawaambia unataka kumjua Kristo, unataka kujua uwezo wa Kristo. Look at me. Mbona mnaniangalia kama vile natukana? Ha? Tuko pamoja? Tuko pamoja wapendwa? Niwasikie, niwasikie. Aina za vita. Sasa. Aina za vita. Kabla sijataja aina za vita, nataka nikukumbushe tena. Usipindua pindua nguvu za giza kwa namna yote unavyotaka. Kwa sababu Roho Mtakatifu amejaa ndani yako. Angalia sasa hii Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo, sio nguvu. Aliwapa nini? Wa kufanyika watoto wa nani? Ndio wale walioaminio jina lake. Ukimwamini Kristo, unapompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, come on, are you here? Unapompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana, wa kukua kuwa mtoto wa Mungu. Unapewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu, sio wa kupambana na mapepo. Sasa wewe kurupuka na haka, nenda kapambana na nguvu za giza, nenda. That's why Wakristo wengi wamegaragazwa baada ya kuokoka kule makanisani. Watu wamekuwa wahovyo kwa sababu gani? Walishanyang'anywa hata haka. Kwa wamebaki na mazoea tu kanisani. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Naenda mbinguni. Wapi? Njia iko wapi? Kwa sababu yeye alipewa ka uwezo kakumwezesha kukua awe mtoto wa nani? Wa Mungu. Yeye akakutumia kale ka uwezo kwenye kazi sio ako, unanyang'anywa tu, hata mtu hata apigana wewe anakunyang'anya tu, anaweka kando. Endelea na maisha. Si mnanielewa? Sasa unajikuta watu wamegaragazwa, they are nowhere to go. Na ndio maana ukuta hasa huwezi kukua, huwezi kusoma, hata kufurukuta kidogo kwenye maandiko huwezi kuomba, ndio kabisa unaombaje sasa maandiko hayamo? Unaombaje sasa? Unaona? Unakata tamaa hata kwenda kanisani. Yaani uone kama kwako wewe Ukristo na upagani haina, uone tofauti. Maisha ni maisha tu. Kwa sababu hata aka kakufanyika mtoto wa Mungu kamefanya nini? Hakamu. Hakamu. Kwa umebaki unakuja kanisani kwa sababu ya company. Unaona kesho hivi tunaenda ngoja ninyoshe. Au mpaka mwambie vipi mwenzangu umeamka huko? Nimeamka kamvua mvua kabaridi usingizi katamu. Jitahidi bwana, jitahidi. Mpaka kuchoche choche fulani hivi. Hamna kitu huko ndani. Hakuna kitu huko ndani. Si mnanielewa? Kuna mwingine unaomba kabisa uamke asubuhi umeme umekatika. Upate kisingizio kama hamna umeme sasa nitakujaje? Kwa sababu yani kitu kiko ndani na Mungu alivyo mwaminifu haukatiki. Kwa unajikuta hata kwenda kanisani kwa kujisukuma sukuma. Kajamaa kameondoka kwa uwezo. Angalia neno uwezo wa kufanyika. Ni uwezo to become, wa kufanyika watoto wa Mungu. Ile nyingine anasema nakupa nguvu. Sawa sawa? Nguvu kuwa mashahidi wangu katika Samaria. That means you are allowed now to go out. Angalia Yesu akamwambia msitoke Jerusalem, msitoke kule kwenye chumba, msionekane na watu Mpaka hii nguvu ije ndani yenu. Mkienda peke yenu you are finished. Hatuwezi kwenda huko duniani hivi kienyeji, tutamalizwa. Lazima tuvae uwezo. Sema tuvae nguvu. Haleluya. Okay, now aina za vita. Bado mnafurahia? Bado mnafurahia? Ndani, si ndio? Tuna vita ya ndani na nje. Hii vita ya ndani ni vita ya ndani ya mtu. Sio ndani ya nyumba, ni ndani ya mtu. Na hii ndio vita complicated kuliko nyingine yoyote. Na hii ndio vita kama hujaiweza hauwezi nyingine yoyote. Na hii vita ndio ukiishinda umeshinda kila kona ya maisha yako. Si mnanielewa? This is the war. Hii ndio vita unapaswa kuishinda first kabla ya kingine chochote. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea. Sasa hii vita watu wengi sana hawataki hii kitu, wala hawaijui. Yeye akishaokoka anatoka kwenda kupambana na mapepo, si chini ya mbuyu, si wapi, pambana na mapepo. Achana hivyo vitu. Achana hivyo vitu. Pale ulipo unashinda bila kufuata shetani. Kwanza unajua yuko wapi? Eti pale kuna kuwaga na mizimu uliiweka wewe. Labda watu waliamini. Kwa mfano mimi kwetu hapo kijijini kwetu kulikuwa na sehemu moja, yani hukati mti. Ukikata mti fine ng'ombe. Kumbe ni ulinzi wa mazingira tu. Wanaamini kuna lishetani hapo. Alafu kuna jiwe fulani hivi lina matundu mawili kama yanafanana na pua za kondoo. Na wanapaita hivyo hivyo pua za kondoo. Ni chemchemi, maji yanatokea hapo yanamwagika papa, ni chemchemi, mara wanachota maji na watu wakifika hapa pametulia. Ukienda peke yako unaogopa. Sababu ya kale kamsitu kapale. Vindege tu tule tululu tule tululu. Sasa yani mtu anachota maji huko panaogopewa kweli kweli. Yaani ukitaka kwenda kuchota maji unaambia nisindikize kisimani. Maji ya pale meupe, meupe mazuri ya chemchem, watu wanachota hapo. Ole wako upachafue. Sasa wale wazee walikuwa wanadaga pale na kondoo, labda wanachinja kondoo, wanatambika tambika na nini, mkwara tu. Mbona siku hizi watu wananyambulisha mambo tu pale? Pamesha kufa, hamna kitu na hamna mtu ameathirika. Sababu gani? Ni mazingira tu. Sasa na wewe unatoka huko mlokole wa watu, pale kuna mashetani. Wale wazee wana akili. Walifanya watu wasiharibu chanzo cha nini? Cha maji. Wewe unafikiri kweli kuna mapepo pale? Wale wazee walikuwa na akili. Kwa hiyo hamna kukata mti, hamna kung'oa jani. Pamestawi namna hii. Unasikia alafu anakuambia hiki kisima hiki, hey, kinameza watu. Uende vizuri. Nani alimezwa zamani? Alimezwa nani? Kila mtu ajui aliyemezwa. Kila mtu ajui. Mlokole sasa unatoka huko na ulokole kwa jina la Yesu. Mapepo yote hapa. Hamna pepo hata mmoja pale. Pale kuna maji safi tu na utunzaji wa mazingira. Haleluya. Yeah. Sasa ndio watu wanahangaikaga hivyo. Nani amekwambia ukapambana na maji ya watu na mazingira? Wenzako wanatunza mazingira, they are smart. Haleluya. Nafikiri mambo wanatoka vijijini wanayajua. Kuna mahala ugusi. Nenda leo kipo kisima. Hakuna. Wamekufa watu. Nani kalaniwa? Hamna. Lakini miaka ya nyuma, yani hata mkichunga mbuzi au ng'ombe, hamtakiwi kugusa hapo. Familia yenu itapata balaa mpaka waje wazindike si vitu gani. Kwa unalinda huko au wanawaambia msisogee kwenye kile kisima. Kumbe wajanja bana, mazingira. Hamna sheria kali. Shetani yuko hapo. Basi wewe kama unataka nenda. Wanakuambia kuna mashetani yetu, mizimu yuko hapo. Nani aliweka? Haleluya. So vita vya kiroho vya ndani, twende tumalizie hii hapa leo. Tuianze tena leo. Warumi sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 23. Niwekee chap chap. Warumi sura ya 7. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Twende. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Bali unaona hata ili fundisho ni gumu kufundisha wala kufundishika, sababu lenyewe tu ni vita. Lenyewe tu ni vita. Alifurahisha hata kusikia.
Anasema sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Sawa sawa? Twende. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Twende. Anasema basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sawa sawa? Let's go. Anasema kwa maana anajua ya kuwa ndani yangu, ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Sawa sawa? Twende. Anasema kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Wangapi wako hivyo? Wangapi wanakutana na hiyo hali? Ehe, safi kabisa. Tumeanza kuokoka. Twende. Wa 20. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Haleluya. Twende. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Aha. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. This is for everyone, hata jambazi. Hata jambazi anafurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Hata jambazi unayemwona anaua mtu, anapenda atende jema. Kutenda jema ndio sheria ya Mungu. Lakini sasa kuna kitu kingine kinamlazimisha kufanya uovu. Si mnanielewa? Aha. Alafu anasemaje mstari wa 23? Anasema lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ah! Huku mbele anaendelea anasemaje? Hebu tuende mbele kidogo. Anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Sawa sawa? Alafu anasemaje tena? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Umesikia maneno hayo? Umesikia maneno? Vita number 1 ni vita iliyoko ndani yako. Vita ya tabia zinazoendelea ndani yako. Unajua kuna time hata wewe mwenyewe una tabia ambazo hata wewe huzipendi. You find yourself kwamba upendi mambo fulani, lakini unajikuta hiyo tabia tena inaendelea. Hii ni vita ndio inatakiwa upigane nayo. Achana na habari ya shetani. Weka habari ya mapepo pembeni. Weka habari ya ingawaji energizer wa hiyo ni yeye. Sasa empower yourself na neno la Mungu ndani. Anza kupambana kuishi neno la Mungu ndani, ndio vita unaweza kuishinda. Hii sio vita ya mchezo, hii ni vita sio ya mchezo, narudia. Unajua unaweza kuwa sio mwizi kwa watu wote, unajua wewe sio mwizi. Lakini kumbe wewe ndio mwizi number 1. Kwa mfano, nisikilizeni sasa. Siku moja au nipe mfano. Ukiwa umekaa hivi, alafu ukaona mtu ameanika kablauzi kake kazuri kale unatamaniki kabisa na wewe ukapate. Lakini unakangalia kwa dirishani. Na kako karibu sana na dirisha lako. Na watu wako mbali. Shetani naye anafanyaga ujanja, anapeleka watu mbali kabisa. Kwa sababu Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu, si ndio? Bali mtu hujaribiwa kwa tamaa zake. Hata Yesu alivyo, ili ajaribiwe, alipelekwa ili apate njaa kwanza. Njaa ilivyokolea, shetani akaja kwa hilo hilo la njaa. Najua una njaa, kwa hiyo hapa hamna chakula chochote. Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mkate ule. Uongo kaka? Akasema kweli nina njaa, lakini mtu haishi kwa mkate tu. Kilichomwezesha Yesu kushinda ni kweli ya Mungu iliyojaa ndani yake. Shakara bagara hivi hivi unakula mkate. Nakwambia ukweli, unakula mkate hivi hivi. Alafu baada ya kuutafuna na kumeza, nimefanyaje? Umekula. Si mnanielewa wapendwa? Huyu mtu sio mbaya. Watu sio wabaya. Ndio maana tunafundishana haya kusaidiana na tusihukumiane. Sawa sawa wapendwa? Sasa kablauzi kale kazuri unakaangalia. Moyoni unakachukua, unakavaa, Una umependeza, hujakatungua pale, lakini huku umeshakavaa moyoni, yani umekavaa mpaka unaona kikavaa kale na sketi umeshakapangia na kiatu na mtoko wake, maana umekatamani long time. Sawa sawa. Lakini wewe hupendi kuiba, utu wako ndani hautaki uibe, lakini kiu ya kale ka blouse inakusukuma ufanye nini? Uibe. Hapo kuna watu wameshajikuta. Mpaka hapo kuna watu wamefanya nini? Wamejikuta, wamejipata. Haleluya. Lakini unaanza kujiuliza sasa hata nitakavalia wapi hapa hapa jirani? Unatafuta pa kwenda kukabadilisha upate rangi nyingine uje nako. Unakabadilisha, hujakachukua. Huku mahesabu yanafanya nini? Kwa upendo kabisa, kwa upendo kabisa Mungu anavyokupenda kabisa, mwenyewe anatokea anakaanua. Hapo Mungu amekupenda sana. Lakini kuiba ulishaiba. Kuiba ulisha? Lakini kwa kukolezwa kabisa spidi, shetani akiwa kwa spidi kabisa, unajikuta umekavutia dirishani. Na umekavutia, umekaweka kwenye pochi na umefunga gate mlango wako na umetoka na umeenda nako kabisa. Na ya ndani ni vita inahitaji umakini na utayari na bidii ya mtu. Hautatoka hapo kama hautashinda hiyo vita. Elewa ninachokisema hapo? Haujawahi nyewe dada, hamjawahi kwenda saluni? Umekaa unasuka lakini unapigia hesabu simu ya mwenzako. Huwezi kusema hapa ndio. Lakini hesabu ulipiga mpaka mwisho unaondoka pale, roho inakuuma eti umeshindwa kuiba kwa tafikiri ya kwako. Anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria nani? Ya dhambi. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea haya? Haiwezekani ukasema unatoka kupambana na nguvu za giza kama hujashinda hivi vitu vya ndani yako. Kuna vitu ndani yako and you know them. Sasa vinakutokea wewe. Kuna vitu huwezi kumwambia mtu yeyote. Kuna vitu huwezi kumwambia pastor wala shoga yako. Tena shoga ndo kabisa. Kuna vitu huwezi kusema, you know. Hivi vitu ukishinda, then unaweza kushinda kila vita. Si mnanielewa ninachosema hapa? Tusijidanganye, tusijidanganye. Hii ndio vita ukishinda, you have powers over every power. You have powers over every power. Una nguvu juu ya nguvu zingine zote. Hii vita ya ndani. Hakuna magonjwa, hakuna nguvu nyingine yoyote inaweza kukushinda kushinda hii vita. Si naelewa ninachosema hapa? Lakini usipopigana hii vita ukaishinda ya utu wako wa ndani, kwamba na njia pekee ni kuhakikisha nguvu ya ndani inakuwa kubwa. Unaongeza neno la Mungu every day. Unapambana kuliishi kila siku. Roho wa Mungu anazidi kukuimarisha siku hadi siku. You become a winner. Hatui washindi kwa sababu tunaomba peke yake. Yaani unasema Baba asante, ninakataa hata ile dhambi sasa naikataa kwa jina la Yesu. Kwanza leo unaifungia nje kabisa na komeo. Unafungua macho tu unaogelea. Unajua watu wengine utasikia bana, kama unataka kushinda dhambi funga. Sawa. Mimi nataka ukajaribu. Ukifunga mwili unalegea. Kwa hamna akili haifanyi mambo mengine. Kuna vitu mwili hauwezi tu, si ndio? Unakaa umefunga kwa jina la Yesu. Sasa zile siku za mfungo unaona kama umeshinda kweli, tia ugali tumboni. Ukishatia ugali nguvu ikirudi ti jambo hili hapa. Kwa hiyo ndio utajua kwamba ushindi hauji kwa sababu ya kufunga. Utakuja kwa sababu ya Roho wa Mungu aliyoko wapi? Ndani yako.
Amen.
Wewe usidanganywe na kukemea. Kwa jina Yesu nakemea hiki. Kwa jina Yesu, siku moja nilikuwa nasikiliza radio, nilikuwa kwenye maombi mahali fulani sehemu Kimara. Nasikia hapo nikafungua radio nikawa nasikiza. Sasa yule mtumishi ameweka namba ya simu live, watu wanapiga, anawapa majibu, wanapiga mimi na shida hii, anawaambia fanya hiki. Sasa dada mmoja akapiga, mtumishi, mimi kwa kweli na shida kubwa sana. Mimi naota nafanya mapenzi. Naota tena wakati mwingine naona nalala na babangu, akasema kemea, anamwambia kemea.
Nikasema hapa kashampoteza hapa. Hiyo haikemewi. Kwamba unakemea kuachie. Na hapa kama huko hapo unafanya vitu vinatokea namna hiyo, sio kwamba ni wewe. Sio kwamba ni wewe. Tena shetani mshenzi anakudhalilisha, anakuletea mpaka babako. Unaona kabisa umelala na babako, unatoka pale unaamka umekasirika. Lakini ni kwenye ulimwengu wa roho. Vitu vinaendelea. Si mnanielewa? Mnanielewa ninachokisema hapa? Havitoki kwa sababu unakemea. Lakini the more unakuwa katika kumjua Kristo na ushirika wako na Mungu, vitu vinaachia polepole. Vitu vinaachia. Kwa sababu kuna nguvu kubwa inaingia kushinda hiyo iliyoko ndani. Kushinda nguvu ya dhambi iliyoko ndani. Kwa swala sio kukemea tu. Kuta hata mahubiri mengine unasikia ukija hapa si uvae vizuri. Mimi siwezi kukuambia jinsi ya kuvaa. Wewe piga visoseji vyako njoo navyo tu. Iko siku utabadilisha mwenyewe ukishamjua Kristo. Mtu asiyejua Mungu, asiyekuwa na ushirika na Mungu, hata ukimwambia vae bugalu, hana Mungu tu. Hana Mungu tu. Swala sio. Sasa hiyo ndio utajua watu hawajapona. Bado ndani kuna nini? Kuna shida. Kilichoko ndani yako ndicho utakachokiona kwa mwingine. Ukiwa najisi utaona unajisi. Ukiwa safi utaona usafi kwa mwenzako. Yesu hakuwa najisi, alikuwa safi, ndio maana akaona usafi kwetu. Hakujali sisi ni wachafu kiasi gani. He died for us. Na Biblia inasema alitufia tukiwa wenye dhambi wachafu. Wenye dhambi. Yesu hakufia watakatifu. Sasa nyinyi mnakaa mnahukumiana, judging others. Si na nini yule, si yule anavaaje, si nguo. Acha hizo. Si yanakuelewa? Yanakuelewa haya? Hii yote ni kukosa Mungu ndani. Mimi ninataka tuwe watu wa Mungu kweli, tuwe Wakristo kweli, tuliojaa neno la Mungu kweli, tunaimuishi Kristo. Roho wa Mungu akiwa amejaa ndani, Roho wa Kristo akiwa amefurika ndani. Mambo yanawasumbua kwenye macho yanakuwa kama hayapo. Wewe katika kusoma Biblia yako, wewe usoma habari za Yesu, uliwahi kumwambia Yesu, anamwambia Magdalena vaa vizuri? Alihangaika na hizo vitu. Mtu mmoja akaniambia, Ndegi usiseme kwa sababu mbona Paulo alisema. Paulo alikuwa anajibu barua ya watu. Ni watu wamemwandikia Paulo, sasa akawa anajibu kwa sababu hiyo sasa rekebisheni, sababu aliona wana shida. Wale ndio wenye shida sana, wasaidie shida yao. Sio wale wanawake. Si mavazi ya kiume nini, alikuwa anajaribu kuwajibu. Lakini baadaye ukisoma tena kuna mahali aliwaambia ni nyie mliyeniambia, sio mimi niliyesema. Someni Biblia, zile nyaraka alikuwa anajibu, hasa zile za Wakorinto. Alikuwa anawajibu wale Wakorinto. Wanapeleka malalamiko afu wanataka kufanya zigo lake, anawarudishia zigo lao. Si mnanielewa? Tunahitaji kupona utu wa ndani. Tunahitaji kumjaza Kristo ndani yetu. Aishi kweli ndani. Tunapotembea ni Kristo anatembea, tunapoishi Kristo anaishi ndani yetu. Anaishi kweli, yuko hai. Tuache ujanja ujanja. Sasa mnajidanganya tu, baba, unajua pale nimeshaomba, hebu tuombe tena. Tunataka uhalisia, vitu vitokee tunaviona kwa macho ya nyama. Sawa sawa wapendwa. Tuache mbwembwe. Yanakuelewa? Yanakuelewa? Karakta, tabia zinazoendelea ndani ni tatizo kwa Mkristo. Lakini kitu kingine kwenye vita vya kiroho vya ndani, part 2, hiyo ni part 1, part 2. Part 2 ni kwenye ngome. B yake ni ngome. Hii ni A. Nimezungumzia karakta na vitu vinavyoendelea ndani katika utu wako wa ndani. Ha? Ngome, strongholds. Kila mmoja tunapokuwa tunapitia mambo mengi sana. Tunapokuwa tunapitia mambo mengi sana. Kwenye family level, shuleni, wengine vimeenda JKT, wengine wakatoka wakaenda chuoni. Kote huko unakutana na watu wa tabia mbalimbali, kuna vitu vinajengeka. Sasa ninapozungumzia strongholds au ngome, watu wengi tukizungumzia ngome, hata kwenye maombi kadha tusikia tuvunje ngome, si ndio? Jamani, nasema na watu hapa, tuharibu ngome kwa jina Yesu, tuvunje ngome.
Ngome, hakuna kitu angani kinaitwa ngome.
Okay.
Kwanza iwe clear.
Sawa sawa.
Unisikize vizuri sana hapa. Hakuna kitu angani kinaitwa ngome. Follow me carefully. Sio, mnanielewa?
Yes.
Kwamba kuna ngome za shetani, si nini? Hakuna kitu kinaitwa ngome angani huko, si cha shetani. Kitu chochote kinaitwa ngome huwa ni aina ya elimu au maarifa au ufahamu. You can write it down. Ukisikia ngome ni aina ya elimu. Come on, we together here. Eh? Huko. Ngome ni aina nini? Ya elimu au mapokeo. Mapokeo. Yaani hii kitu sio mchezo hii. So ndani ya mtu anakuwa amepokea vitu fulani hivi. Anauelewa fulani hivi. Anajua kabisa. Kwa mfano, niwape mfano jambo ambalo limezoeleka, tumesema mara nyingi hapa. Kuna mtu anajua kabisa kuna maombi ya kujitakasa. Si ndio? We together here. Kwamba unajitakasa kwa maombi. Si ndio? Kwa hiyo tunaandaa maombi hapa leo, maombi yetu ya kujitakasa. Na tunakuja from every corner, we gather here. Kiongozi wa maombi anasimama, tunainua mikono wherever tunaweza kufanya, tunaanza kujitakasa. Sasa mtu amekuwa kwenye vitu hivyo kwa muda wa kutosha. Alafu anakuja sasa baada ya kudumu kwenye mambo hayo, yamekaa kwenye akili yake, moyo wake umejaa hayo kwamba kuna kujitakasa kwa maombi. Sawa sawa? Na he or she is very much sure kwamba akishaomba namna hiyo na ile maji na mafuta ya whatever, anakuwa safi. Anatoka huko anakuja hapa anakutana na Ndegi. Ndegi anakuambia hakuna utakaso wa maneno. Anafundisha nini huyu? Hakuna utakaso wa maneno, kama vile unavyonisikiliza sasa hivi. Maana kuna watu wameanza kukwazana na mimi. Na mimi ndio napenda hizo. Mimi mtu wa vita tu. Unaanza kusema anasema nini? Unaanza kunikataa hata kabla hujasikia ninachokisema. Tayari kinachonikataa sio wewe, ni ile elimu ulionayo ndani ambayo ni mbovu. Elimu yoyote sio sahihi, uelewa wowote usio sahihi ndani ya mtu unaozuia elimu sahihi ya Mungu kuingia, hiyo ndiyo ngome. Haujanielewa vizuri. Ngome. Watu wengi sana wana ngome. Watu wengi sana tatizo ni ngome. Na ngome zinasababisha usiwe Mkristo huru. Sawa sawa? Unakuwa umeokoka lakini mfungwa bado. Kwa sababu na ngome zinasababisha watu wengi wanaishi kwa kujihami, kwa kujitahadhari sana. Kuna vitu hawezi kufanya. Kwa sababu gani? Labda nitakosea, labda no freedom. But remember we are called for freedom. Tumeitiwa uhuru. Na anasema mtaijua kweli nayo kweli itaweka. Inaweka huru kwa maana unaijua kweli, kwa hiyo huna tatizo kwenye nini? Akili haimaanishi uhuru si watu wanatafasiri vipi ile. Sasa nisikize vizuri hapa. Wewe nisome maandiko kidogo. Pasco, niwekee hili andiko hapo haraka haraka tuokoe muda. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 10. Hii ndio vita mbaya ndani ya mtu. Usipoimaliza hii, hey. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Kama warudia tena. Soma tena kwa nguvu twende. Aha. Mstari unaofuata twende. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Sawa sawa. Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sawa sawa? Tusome tena twende. Hebu acha. Naomba wote tusome tafadhali. Kubali tu. Kubali kuwa mjinga kwa muda mfupi afu utakuwa mjanja tena. Sawa sawa? Tusome wote moja twende. Aha. Aha. Hata kuangusha nini? Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Alafu anasemaje? Tukiangusha mawazo Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Sasa nisikilizeni. Rudi ule mstari wa 3. Tuanzie pale. Anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yaani usije ukafikiri ni mambo ya mwilini. No, no. Hii vita inahitaji Roho Mtakatifu. Sawa sawa? Alafu anasemaje? Maana silaha za vita vyetu si za nini? Huhitaji shoka, huhitaji mkuki, huhitaji hasira zako. Wala huhitaji kununua vyuma panue kifua uje kupigana hii vita. No. Unaweza kuwa wewe ndo kaunyoya kuliko wote hapa, lakini you are most powerful. So umenielewa? Na anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia neno hata kuangusha nini? Sasa nisikilizeni hapo kwenye hapo kabla sijasonga mbele. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. That means silaha hizi za Mungu zina uwezo wa kuangusha vitu vyote kirahisi. Vyote vinaweza kuanguka kirahisi, si ndio? Lakini sio ngome. Lakini unaweza ukadondosha vitu vyote, lakini ngome sio mchezo. Anasema hata kuangusha, ina maana ngome ndio kitu kigumu kuliko chochote katika maisha ya mtu kukiangusha. Hicho ndio kitu kigumu kuliko vyote. Tuko sawa? Tuko sawa wapendwa? Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. You find a pastor, mtumishi, mtu amekaa kwenye Ukristo miaka mingi, bado mambo ya rohoni hajui, ni mjinga mjinga. Kwa sababu gani? Amekariri. Ukifika kitu cha kwanza, hizo nywele, hatuendagi hivyo mbinguni. Nani amekwambia nina mpango wa kwenda mbinguni sasa hivi? Unaweza kuniconnect na mbingu hao? Mbingu inaishi ndani yangu. I don't have to go there. Huh? Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Maana silaha za vita vyetu zina nguvu. Za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ina maana zinawezeshwa na nani? Na Mungu. Silaha za Mungu zina uwezo kuangusha ngome. It's only God anayeweza kuangusha ngome zilizoko ndani yako. Hakuna mwingine anayeweza kutoa ngome ndani yako. Hayuko. Hayuko. Hebu angalia. Sasa hata kuangusha nini ngome? Sasa tuende mstari unaofuata. Mstari unaofuata anataja aina za ngome. Tukiangusha mawazo. Sasa sema hata kuangusha ngome. Sasa anataja tukiangusha nini? Mawazo yanakaa wapi wapendwa? Kwenye? Kwenye nini? Kwenye akili, si ndio? Sasa kama unawaza kwa kichwa, ina maana ngome zinakaa wapi? Kwa kichwa. Kwa hiyo kinachotakiwa kuwa kushughulikiwa ni kitu kilichoko wapi? Kichwani. Unaweza kaona sasa. Kichwani. Kuna namna Mungu lazima asafishe vitu kwenye akili yako ili ujue namna ya kumwishi Kristo. Unajua wokovu is all about the renewal of mind. Ndio anasema be transformed by the renewing of your mind. Ina maana kama akili haijafanywa upya mtu habadiliki. Na huko ndio kuongoka. Yesu akamwambia Petro, ukiongoka wasaidie na wengine. Kwa sababu Petro alikuwa ameokoka, lakini kuongoka ni level nyingine. Anasema tukiangusha kila kitu mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa elimu haipambani na kitu kingine zaidi ya elimu. Sawa sawa? Kwa kama elimu inainuka, ina maana inapambana na elimu nyingine. Hoja kwa hoja. Kwa hiyo kitu hicho kinachoinuka, kinachopambana na elimu ya Mungu ni elimu nyingine ambayo sio elimu sahihi ya Mungu. Inapinga elimu sahihi ya nani? Ya Mungu. Hiyo ni ngome. Hiyo nayo ni ngome. Haleluya. Haya, tuendelee mbele. Anasema na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nini hiyo? Fikra, the way you think. Mfumo wako wa kufikiri umtii Kristo. Wokovu sio jinsi mnavyofikiria. Wokovu ni jinsi ilivyoandikwa.
Wokovu sio jinsi unavyojitahidi. Wokovu ni maisha ambayo yako set, unayaishi. Yaani hutakiwi kucreate ya kwako kwamba yatafanya haya ndio wokovu. Problem ni kwamba watu wamechukua mila na tamaduni za kwao, wanaleta kanisani, wanafanya ndio wokovu. Biblia inasema nini? Biblia inasema kitu gani?